Ameitaka Huduma ya Kitaifa ya Polisi kurejesha maafisa wawili wa usalama wa Jaji Lawrence Mugambi ambao anadai waliondolewa Jumapili baada ya Jaji Mugambi kumhukumu Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli kifungo cha miezi 6 jela. Koome amesema matukio haya ni ya kutishia uhuru na utendakazi wa idara ya mahakama na kuweka taifa katika hatari ya uvunjaji wa sheria. Mwige William na uketo wa taarifa hii.
Ni ubabe mwingine unaibuka wakati huu idara ya mahakama ikikabana na idara ya polisi. Hii ni kufuatia madai ya Jaji Mkuu Martha Koome kudai walinzi wa Jaji Lawrence Mugambi waliondolewa siku ya Jumapili. Kulingana na Koome, dereva na mlinzi wote kutoka idara ya polisi waliondolewa kufuatia uamuzi wa Jaji Mugambi wa kumfunga kifungo cha miezi 6 jela Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli.
These rights cannot just be withdrawn whimsically, as we have said. The security of a judge are tools of trade. They are not just given by the IG. They are given by the Constitution.
Koome akikashifu tendo hilo ameitaka idara ya polisi kurejesha walinzi hao, akidai kuwa juhudi za tume ya huduma za mahakama kufanya mazungumzo na idara hiyo haijafua dafu kufikia Jumatatu.
All our efforts to get in touch with them to restore the personnel to Justice Mugambi were unresponded to. But because we work together under NCAJ, we all serve Kenyans. All the arms of government function together for the service of Kenyans.
Aidha, Koome akihoji matokeo haya ni vitisho kwa utendekazi wa idara ya mahakama, akishikilia kuwa idara hiyo ina uhuru wake na kuwa utendekazi wake utaendelea bila ya kuogopa kuingiliwa.
The act of withdrawing the security of a sitting judge following a judicial decision that displeased certain authorities is deeply concerning. It sends a chilling message to the judiciary and indeed to the public at large.
Jaji Mugambi mnamo Ijumaa alimhukumu Kaimu Inspekta Jenerali miezi 6 jela kwa kosa la kudharau mahakama na kuamuru ajiwasilishe kwa waziri wa mambo ya ndani au kamishna mkuu wa magereza ili kutumikia kifungo chake. Mugambi hata hivyo alimpa Masengeli siku 7 kufikishwa mahakamani ambapo huenda akakwepa kutumikia kifungo hicho. Mwige William, TV47.